Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya bwana michezo mwenzetu, karibu dimbani. Hii ni Data Sports. Yako mengi lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kuangazia kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Yanga kutoka Dar es Salaam Tanzania. Timu zote mbili hizo zinakwenda kuumana Novemba 5. Kuelekea kwenye dabi hiyo bwana, sisi tuko muda huu na Godlisten MURO ni mwamba kweli kweli kwenye mathematics ya football, science ya football, historia ya football, saikolojia ya football pamoja na statistics za football. Lakini nikuambie taarifa njema kuelekea kwenye mchezo huo wa watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga, kutakuwa pia na vipindi maalum segment tano za kushiba leo tunadondosha ambazo tutakudondoshea, lakini pia tutaendelea kukudondoshea dondoshea mpaka siku ya mwisho ya mchezo huo na Godlisten MURO. Tutapata mengi kweli kweli kutoka kwake mwamba Godlisten MURO. Mambo vipi MURO?
Asa ni safi sana Cisco, tunamshukuru Mungu tuko salama na kila kitu kiko juu ya mstari.
Ndio. Ndio. Okay.
Naam.
Bwana Godlisten MURO, kwa mara nyingine tena tumekutana na Mungu ametupa uhai na pumzi ya kutosha, na tunakwenda kuzungumza kuelekea katika mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Yanga.
Naam. Mm. Mm. Naam.
Kuelekea kwenye huo mchezo Godlisten MURO, mimi nataka wakati huu tutazame engo moja tu ya rekodi ya hizi timu mbili kwa hivi karibuni, trendi zao ziko vipi kabla ya kwenda kukutana katika mchezo wao wa Novemba 5.
Naam. Mm. Yes Cisco, nafikiri umma wa wapenzi wa wanasoka
Ndio.
pamoja na michezo migumu na mizuri iliyopita ya kimataifa pamoja na michezo ya ndani iliyokuwa mizuri na yenye kuvutia, bado target namba moja ya jicho na sikio la mshabiki wa soka Tanzania ilikuwa ni wakati ratiba inatolewa na bodi ya ligi, wao jicho lao la kwanza lilienda kupointi tarehe ambayo mechi yetu ya kilele cha ubora wa ligi yetu itakuwa tarehe ngapi, nani atakuwa nyumbani, itakuwa mechi ya aina gani.
Okay.
Kwa nafikiri baada ya kugundua Novemba 5, 2023 ndiyo itakuwa tarehe ya kuyakutanisha miamba yenye historia yake kwenye ligi yetu na inaendelea kuandika historia kubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Ndio.
Nafikiri ilibaki kuwa ni task ya kusubiria tukuona siku inafika.
Yes.
So far leo ni tarehe 31, that means siku tano tu za mwanzo za mwezi Novemba zinaweza zikahitimishwa na kilio ama sherehe ama pande zote mbili kutoshana nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa ni tarehe 5 ambayo imebeba wakati mzuri sana wa soka la Tanzania kwa sababu moja, Cisco. Miaka ya zamani ilikuwa ni ngumu sana kuona hizi timu mbili Cisco kuanza msimu ama kuwa na kipindi cha ubora kwa pamoja.
Okay.
Yaani ilikuwa unamkuta kama Simba atakuwa katika kilele cha ubora wake ndo ana dominate soka kwa wakati huo, utamkuta labda Young Africans hayuko katika ubora wa aina hiyo, aidha kwa quality ya wachezaji, aidha kwa aina ya matokeo wanayoyapata, benchi la ufundi, mpaka masuala ya kifedha.
Ndio. Ndio. Yes. Okay.
Ukimkuta Yanga yuko top, ulikuwa unamkuta labda Simba ana matatizo kwenye labda masuala ya kifedha, quality ya wachezaji, matokeo na mtiririko wa aina hiyo.
Ndio.
Lakini walau huu huenda ukawa ni msimu wa pili, ukiacha msimu uliopita, unazipata timu zote mbili zikiwa bora katika maeneo mengi.
Ndio.
Maeneo ya kifedha zimepata uwekezaji wa kiwango cha juu.
Ndio.
Maeneo ya quality ya wachezaji unaona ni quality ya bara la Afrika, hata kama inaweza isiwe ile grade A, lakini unaipata quality ambayo inafanya vizuri katika bara la Afrika.
Okay.
Kama ni suala la mabenchi ya ufundi, una mabenchi ya ufundi ambayo yamekomaa, una mabenchi ya ufundi ambayo yameshatoa product tofauti tofauti kubwa.
Ndio. Ndio.
Kama ni swala pia la mifumo binafsi ya uendeshaji ndani ya hivi vilabu, unaona vilabu vinavyopiga kazi, idara zao kuanzia CEO huko, eneo la wataalamu wa kutengeneza ubunifu hasa kwenye jezi zao, lakini unakwenda mpaka kwenye level ya idara zao za mawasiliano na habari, zinafanya kazi kubwa.
Yes. Ndio.
Unakwenda kwa mashabiki, ilikuwa rahisi kuona shabiki wa Simba amevaa jezi ya Manchester, ya Liverpool, ya Arsenal yuko uwanjani. Ilikuwa rahisi kuona shabiki wa Yanga amevaa jezi ya Mamelodi Sundowns, jezi ya Brazil, jezi ya Norwich City, jezi ya Villarreal, jezi ya Cardiff, sijui Las Palmas wako uwanjani.
Ndio.
Lakini leo hii mashabiki unawaona wanajivunia kuwa amevaa ile nembo ya mnyama, nembo ya wananchi.
Hiyo ni kitu ambacho kinafanya misimu hii miwili hasa huu wa 23-24 kuona una ladha yake kwenye mchezo wa dabi.
Yes. Ndio.
Lakini kwa mujibu sasa wa swali binafsi hapa, swali husika ni kwamba msimu wa 23-24 ndio umeanza.
Yes.
Kwenye raundi ya 8 tu unakutana na dabi, lakini itakuwa ya 8 kwa Young Africans, ya 7 kwa Simba Sports, kwa sababu Simba alikuwa ana kiporo na Mashujaa kilichosababishwa na ushiriki wake katika michuano ya African Football League AFL.
Ndio. Ndio. Yes.
Young Africans yeye anakwenda raundi ya 8. Sasa kabla ya hii raundi ya 8 ambao anakwenda kukutana na msimu huu, hawa mabwana kwa misimu ya hivi karibuni, hasa tukiwa tunaongelea msimu uliopita kuja huu mpaka kwenye ngao ya jamii na msimu uliopita mpaka kwenye ngao ya jamii.
Ndio.
Ukisema misimu 10, mechi 10, mechi 7 zilizopita inaweza ikawa mbali sana. Lakini tukitazama hizi mechi 5 zilizopita, bwana Sisco zina karekodi chake kazuri sana.
Ndio.
Lakini miongoni mwa vitu muhimu vya kufuatilia katika rekodi hizi, kwanza ni matokeo ambayo timu hizi mbili zimepata.
Okay.
Unajua michezo mitano iliyopita Sisco imetawaliwa sana na sare.
Ndio.
Imagine michezo mitano iliyopita kati ya Simba na Young Africans kukutana, wamekwenda sare mara 4. Hii inakuonyesha upinzani wao ambao umekuwa mkubwa katika michezo husika.
Okay.
Lakini Simba amefanikiwa kushinda mchezo mmoja kati ya hiyo michezo mitano, na Young Africans akiwa hajashinda mchezo wote.
Ndio.
Kwa hiyo unaongelea katika hii michezo mitano, shabiki wa Young Africans anaweza akawa anawaza hii trendi vipi isije ikaanza kuwa inatengenezwa story fulani ya muda mrefu ya uteja. Lakini tuwakumbushe tu hapo tumegusa mitano, ukirudi wa nyuma yake ambao utakuwa wa sita, ndio Young Africans alimfunga Simba kupitia Zawadi Mauya, Gift Mauya, kwa maana 2021.
Okay.
Kwa hizi sare ambazo wamekwenda ni pamoja na ngao ya jamii hii ya juzi ambayo wamecheza Tanga 0-0, Simba akishinda kwa mikwaju ya penalties.
Ndio. Fanya Tanga huko kwa Kwadi, yes. Ndio.
Lakini huo mmoja ambao Simba ameshinda kati ya hii mitano dhidi ya Young Africans ndo wa msimu uliopita wa kutamatisha msimu ule, mchezo wa pili second leg katika msimu ambao kama unakumbuka vizuri, mabao kutoka Demokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Henock Inonga Baka mapema, lakini pia bao kutoka kwa Mtanzania Kibu Dennis Prosper.
Ndio. Okay. Ndio.
Ndio mchezo wa mwisho ambao Simba alishinda dhidi ya Young Africans.
Okay.
While mchezo wa mwisho ambao Young Africans alishinda dhidi ya Simba, unaweza ukakumbuka, ni kama unakumbuka vizuri, ni ule mchezo wa ngao ya jamii ambao Fiston Kalala Mayele alipiga chuma mbili dhidi ya chuma moja ambayo alifunga Pape Ousmane Sakho. Hiyo tu ni michezo mitano ambayo inakuonyesha trendi ya sare 4 na ushindi mmoja, michezo mitano iliyopita.
Yes.
That means hata kwa yule ambaye ni mtu wa kutazama zaidi records anaweza akaona hizi sare zimekuwa nyingi, hizi mechi imekuwa ni mechi ambayo hairuhusu sana kutoa matokeo ya ushindi kwa upande mmoja.
Ndio.
Na katika hiyo michezo mitano Sisco yamefungwa tu mabao 4. Imagine michezo mitano unaongelea dakika takriban 450, ni mabao 4 tu kati ya michezo mitano ambayo ndio hiyo Inonga, Kibu Dennis, kama unakumbuka vizuri, si ndio?
Okay. Michezo mitano, mabao 4. Okay. Ndio. Ndio. Yeah.
Lakini kwa Young Africans ndio huyu Stephane Aziz Ki, mechi ambayo walikwenda 1-1, ambao alichomoa bao la 8 ambao ndo la 4 sana alitamatisha.
Aziz Ki.
Nimeanza na hawa kwa sababu wapo kwenye vikosi vyao, Kibu, Inonga na Azizi. Lakini aliyefunga bao lingine kati ya hayo mabao 4 ya michezo mitano alikuwa Augustine Okrah ama Okrah Magic, ambao ndo bao lilichomolewa na Aziz Ki. Kwa hiyo ni kwa mujibu wa michezo mitano iliyopita.
Okay.
Lakini rekodi yao sasa msimu huu, si ndo tuko kwenye chakula cha moto cha hivi sasa?
Yeah, yes, yes.
Tunaongelea habari ya michezo 8 kwa Young Africans kwenye ligi.
Ndio.
Sitagusa habari ya Champions League, habari ya AFL, kwa sababu tunagusa habari ya kitu kinachohusika ni ligi kuu maarufu kama NBC Premier League.
Hapa tunazungumzia ligi kuu ya soka Tanzania bara. Yes. Yeah.
Kwa hiyo ukitazama katika michezo 8 Young Africans so far, unakumbuka ameshafanikiwa kushinda takriban michezo 6.
Michezo 6.
Lakini kama unakumbuka alipoteza mchezo mmoja tu kwa Ihefu bao 2-1.
Yeah.
That means anakwenda kwenye mchezo wa 8 ama kwenye raundi ya 8 akiwa kwenye michezo 7, ana wastani wa kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo 6.
Ndio.
Ndani ya hiyo michezo 7 unakumbuka amesha score mabao 20 Moja kati ya safu bora za ulinzi, amini za ushambuliaji.
Za ushambuliaji, okay.
Na so far ndio timu iliyoscore bao nyingi so far mpaka sasa hivi kwenye msimamo, mabao 20.
Ndio.
Wastani wake ni walao takribani bao 2.8, ambao kufanya approximation ama makadirio alikuwa anakaribia kuwa na bao 3 katika kila mchezo, sababu moja tu, kwa sababu ingekuwa mabao matatu katika mchezo katika michezo 7 ingekuwa mabao 21, lakini ana pungufu ya bao moja.
Ndio. Bao tatu. Yes, limekosekana bao moja. Yeah. Yeah.
Unaweza ukaona ni mtu anakaribia kuinusanusa tatu, huku yeye akiwa ameruhusu manne.
Okay, ndio.
Maana yake kama ameruhusu mabao manne tayari amekuwa na clean sheets nyingi. Sasa ukisema tujampu na michezo mingine kwa ujumla, unaongelea Young Africans katika michezo 7 ya mwisho, huyu jamaa ameconcede ama ameruhusu bao kwenye michezo miwili tu, kwa maana ule wa Ihefu bao 2 na wa Azam FC ambao alishinda bao 3-2, lakini aliruhusu mabao mawili, ndio yanakamilisha haya manne.
Okay. Ndio. Mabao mawili ya.
Sasa wale kwa Simba Sports, yeye amecheza michezo 6.
Ndio.
Katika michezo 6 rekodi bora kabisa msimu huu yote mtawalia amepata matokeo ya ushindi.
Amepata matokeo.
Ndio hizo pointi 18 unaona ametai na Yanga, lakini yeye ana mchezo mmoja pungufu.
Yes. 18.
Amescore mabao yake 16 ambao ni wastani kama wa 2.5 na ushe mpaka kwenye 2.6, lakini ameruhusu mabao 5.
Ndio. Ndio.
Kwa ana goal difference ya 11, Young Africans ana goal difference ya 16.
Ndio. Ndio.
Sasa hii inamaanisha nini? Zinakutana timu mbili Sisco ambazo kama huyu ana wastani wa 2.8 ya kufunga mabao yake Young Africans ambao ndo watakuwa ugenini, Simba ana 2.6 kama wastani wa kufunga mabao kwenye michezo yake iliyopita 6.
Ndio.
That means huenda ukawa ni mchezo ambao kama football itakuwa fair iamue kinachotokea uwanjani kiende sawa na matokeo yaliyopita, tunatarajia tuone ni mchezo wa mabao ya kutosha.
Ndio. Okay.
Lakini kwa sababu ni dabi, wakati mwingine inachezwa kwa mbinu nyingi, inachezwa kwa tactical discipline, nidhamu kubwa sana ya kimbinu, inachezwa kwa ujanja mwingi wa makocha, inachezwa kwa utimamu sana wa akili wa wachezaji katika saikolojia ya kuamua mchezo.
Ndio.
Ndio maana usishangae kuona rekodi ya michezo iliyopita mitano yamepatikana mabao 4 tu, moja kwa Yanga, matatu kwa Simba Sports.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine huwa tunatoa tahadhari pamoja na matokeo mazuri ambayo timu zote zinapata individually, wao kama wao, bado huwa mchezo wao binafsi unatawaliwa na mbinu. Kwa hiyo mtu asiende kikichwa kichwa, hasa wale wataalamu wetu wa kubashiri, akafikiri ni mchezo wa kwenda tu kuweka akiamini kwa sababu zinapata matokeo katika mechi hizi nyingine.
Unaweka mzigo.
Pale huwa ni tactics sana, saikolojia sana, hata wale ambao unawaona wamekuwa involved katika mabao kwenye msimu huu, ambapo kwa Young Africans hatari zaidi imekuwa inatoka kwa eneo la midfield, kwa maana eneo lao la kiungo limeshazalisha mabao takribani 14 mpaka hapa tunapozungumza, ambao unaongelea sita ya Aziz Ki kinara, unaongelea Max Nzengeli juzi alipowapiga Singida chuma 2 alikuwa anafikisha mabao 5 yanakuwa 11.
Ndio. Okay. Ndio.
Unamwongelea Pacome Zouzoua Piodo ambao ana mabao 3 yanakuwa 14.
Matatu, yes.
Hao tumeongelea watu watatu tu.
Ndio.
Ukimwongeza labda na Mudathiri mwenye mabao mawili ndio yanakuwa mabao takribani 15 yanatoka kwenye idara
Ya kiungo wa kati.
ya kiungo wakati. 6 Azizi, 5 Maxi, 3 Piodo kwa maana ya Pacome Zouzoua yanakuwa 14, na mawili haya ya Mudathiri 16 kati ya mabao 20.
Yeah. 16.
Nilikuwa naangalia kwenye calculations, kumbe 80% ya mabao ya Yanga msimu huu so far mpaka unapoelekea raundi ya 8.
Ndio.
Brother, unajua 80% zinabaki 20 ndo kwa watu wengine.
Kufikia 100%, yeah.
Kwa hiyo unamaanisha 80% ni viungo wamefunga mabao. That means kumbe strength ama uimara wa kwanza wa Young Africans kuelekea kwenye mchezo huu uko kwenye eneo la kiungo na sio eneo la striker.
Okay. Ndio.
Wakati kwa upande wa Simba Sports wao imekuwa tofauti na Young Africans, kwa sababu Jean Oto Baleke ambao amelingana mabao baada ya kuwafunga Ihefu, yeye amelingana mabao na Aziz Ki.
Na Aziz Ki, ya.
Anayemfuatia ni Mose Phiri, aliwafunga pia Ihefu, ana mabao 3, si ndio?
Matatu, ya.
Yanakuwa 9. Wakati Chama na Saido ndio viungo wanafuatia, kila mmoja akiwa na mabao mawili mawili. Kwa hiyo tumewatazama wanne kwa Simba pamoja na wanne kwa Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo utatazama mchango wa kina Chama, Saido, Baleke pamoja na Mose Phiri kwa ujumla wao wamekuletea idadi ya mabao 13 kati ya 16 ya timu, 81% hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaiona kwa Simba walau mgawanyo wa mabao umetoka kwa viungo na washambuliaji, washambuliaji wawili, viungo wawili.
Okay. Ndio.
Wakati kwa Young Africans viungo wote wanne ndo wamekuwa talk of the town.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni mechi kati ya timu ambayo imedhihirisha ubora wa washambuliaji dhidi ya timu ambayo viungo wake wameibuka vichwa juu, heads up, kwamba sisi ndo tunabeba takwimu zote za timu.
Ndio. Okay.
That is how mechi itakavyokwenda kuwa. Kwa hiyo so far kikubwa tu ambacho kinaweza kumtenganisha Simba na Yanga kwenye mchezo huu, ukiachana mabao matano ambayo Simba wameyaruhusu na Yanga wameruhusu mabao manne, inaweza ikawa difference ndogo, lakini ni rekodi pia ya Simba ambayo Robertinho mara zote tunaendelea kumdai atupe solution sisi mashabiki wa soka.
Ndio. Ndio.
Michezo yake 7 iliyopita yote mfululizo ameruhusu bao, kuanzia kule kwa Power Dynamo mpaka kwa Ahali zote mbili, kwa Singida Big Stars, kwa Tanzania Prisons mpaka kwa Ihefu.
Okay.
Michezo 7 yote ameruhusu bao walau moja kwa mchezo.
Ndio.
Wakati Young Africans hiyo michezo 7 iliyopita ameruhusu mabao kwenye michezo miwili tu, huku mitano akiwa amekwenda bila wavu wake kuguswa. Kwa hiyo inaweza ikaibua tena hoja nyingine.
Yes.
Kule ilikuwa ni vita ya washambuliaji wanaisaidia timu yao kupata ushindi dhidi ya viungo wanaoisaidia Young Africans kupata ushindi.
Ndio. Ndio.
Vita nyingine inaweza ikaja sasa ya namna ambavyo defense ya Yanga imekuwa bora ku keep clean sheets, kuweza kutengeneza mashuka hayajachafuka kwenye michezo yao, dhidi ya defense ya Simba ambayo imeruhusu wavu wao kuguswa katika kila mchezo kwenye michezo 7 iliyopita.
Yes. Defense ya Simba.
Cisco, haka ni kasamari kafupi tu, kuna mengi ya kuyazungumza, lakini kwa mujibu wa kumthamini na kumtambua mshabiki na mtazamaji wa Data Sports, hii ni summary.
Ndio. Summary ya rekodi kidogo.
Summary manake kwa ufupi wa kitakachojiri ama kinachotarajia kujiri.
Yes.
Kwa sababu moja tu Cisco, huwezi amini, mechi ya dabi ya Simba na Yanga ama Yanga na Simba, lakini kwa raundi hii ya kwanza ni Simba na Yanga sababu Simba yuko nyumbani, huwa inaanza kuchezwa kwenye saikolojia ya mashabiki, ya wachezaji, viongozi, na dabi yenyewe sio ile Jumapili.
Ndio. Yes. Yeah. Okay.
Dabi yenyewe ndio inachezwa wiki hii.
Okay.
Yaani leo ndo dabi, jana ndo dabi, kesho ndo dabi, kwa sababu dabi ni yale mazingira ya saikolojia yako kufungwa kwenye kuwaza kitu hicho hicho kimoja.
Ndio.
Zile dakika 90 ni kilele tu cha kuhitimisha mawazo mengi uliokuwa nao kuelekea hiyo dabi.
Okay.
Ukishinda mchezo ndo umepata relief ile ahueni ya yale uliyoyawaza wiki nzima. Ukipoteza ndio umetathmini nilichokiwaza wiki nzima.
Ndio.
Lakini so far dabi imeshaanza kuchezwa, na hata hapa Data Sports tumeshaanza kuicheza dabi yetu.
Bana, mimi nikushukuru sana Godlisten MURO.
Asante sana sisi.
Ndio, wewe ambaye unatufuatilia wakati huu, tuko na Godlisten MURO na bado tupo naye sana Godlisten MURO. Tunataka kusikia mengi mazuri kutoka kwake, hasa kuelekea katika dabi ya Kariakoo, klabu ya Wekundu Msimbazi Simba mnyama mkali dhidi ya Yanga kutoka pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Lakini nikwambie, mpeleke kijana wako Sullivan Provost. Sullivan Provost ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Lakini Sullivan Provost bwana tayari ameshaanza udahili kwa watoto ambao wanahitaji kujiunga na kidato cha kwanza kwa msimu wa masomo wa mwaka 2024. Kidato cha kwanza bwana, udahili wake unafanyika hapo hapo Sullivan Provost kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi kila siku kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Unasubiri nini? Shule bwana ina kila sababu ya kumpokea kijana wako, maana ina vionjo mbalimbali. Wanafundisha lugha ya Kichina bure, lakini pia wanafundisha music, wanafundisha pia kilimo kwa vitendo. Shule ina mashamba ambayo mtoto wako atajifundisha kwa vitendo, atatengenezwa kuwa baba bora zaidi. Bila kusahau pia Sullivan Provost na viwanja vya michezo, mpeleke mwanao akafanye mazoezi, maana mazoezi huimarisha afya ya mwili pamoja na akili. Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa naye Godlisten MURO. Umepata kusikia mawili matatu kutoka kwake kuhusiana na rekodi za Simba dhidi ya Yanga. Dakika 90 zitakuja na majibu. Rekodi zitaongezeka vipi na nani zitampendelea zaidi, Simba ama Yanga? Mpaka wakati mwingine, nyuma ya kamera ni Brian James. Kwa heri.